Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Bwana mimi kiukweli shemeji yako Rehema bwana nimemtwanga.
Bwana we.
Kwa hiyo ana kibendi, namshukuru Mungu na anavyodeka mtoto yule. Yaani anadeka, sijawahi kupata mwanamke anadeka kama yule.
Lakini si ndio wewe uliyekuwa unalalamika, sijasikia mwanamke yote ananiambia baby niletee udongo, baby niletee limau. Sasa
Na nilivyopiga kwake akaanza kutema mate bwana.
Mat, wiki moja wiki mbili.
Ametema siku hiyo hiyo.
Uongo huo.
Utani. Sasa bwana ndo naelekea kwake.
Unaelekea kwake. Sasa sikiliza. Unajua mwanamke ukishampa mimba, cha kwanza lazima adeke. Mlelee nini? Mdekeze dekeze. Kumbuka kumpelekea matunda.
Msingi huo.
Mweke smart. Maana yule hawezi fanya kazi ngumu ngumu.
Kweli eh?
Lazima zingine msaidie saidie. Na kushauri kitu kimoja, wewe ni brother. Na kushauri kitu kimoja, kuwa naye makini. Kuwa naye makini mwanamke mwenye mimba.
Aha, mwenye ujauzito sio mimba. Sawa kabisa.
Mwenye ujauzito eh?
Mwenye ujauzito. Sawa, ni vizuri, bali Acha ina wiki moja baba.
Kliniki, lakini kliniki umeenda? Lazima uende kliniki ili naye
Ngoja basi nimuwai maana yule mtoto kwa kuchukia bwana.
kuwa naye makini bana.
Haya, nashukuru sana.
Haya bana.
Haya, msalimie bwana
Sawa.
Zungu. Ila huyu jamaa huyu. Baby baby. Baby. Wow.
Mambo mzima, naendelea vizuri.
Kwa mzima. Unaendeleaje? Mtoto hajambo?
Jambo.
Jamani. Tena nasikia hadi moyo unadunda dunda.
We.
Vipi?
Safi.
Ndio nilikuwa nakuja nyumbani.
Ah.
Vipi?
Imedondoka.
Niliondoka. Mbona pedi? Hii pedi vipi? Yaani utakuwa umenidanganya wewe na wasiwasi. Yaani umenidanganya humu hamna kitu. Yaani mimi kote kule kwa marafiki zangu na jinadi kwamba mimi ni baba mtarajiwa. Kumbe huna kitu chochote kwenye tumbo. Uongo mtupu humu. Ongea ukweli, umenidanganya au hujanidanganya?
Ndio nimekudanganya kwa sababu unidekezi na unihudumie, ndio maana nikafanya hivyo.
Yaani mimi nahudumia matunda kila siku, nakuletea karanga, nakuletea limau, kumbe hamna kitu, pumbavu wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.